It on fire. Tururururariririrariri. La li la la. I believe that I can swim. Maji yashachanganyika na fresh.
Na nyumba vipi?
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kwema?
Kwema ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Kuna mpya gani?
Ah, mimi nashukuru sijui wewe. Hiyo kazi yangu imefikia wapi?
Ah, kuhusu kazi yako tunaendelea nayo, mlango nataka nianze kuukata huu.
Ha?
Sema tu kuna mambo kidogo yalingiliana ingiliana, ndio hivyo. Sasa unajua tena mambo yetu sisi.
Ah, sema shida mafundi nyinyi mna changamoto. Yaani nyinyi mafundi mna changamoto tena changamoto kubwa. Tushaambia fundi kweli fundi kinyozi tu.
Unajua wewe fundi unashindwa kuelewa. Ngoja niweke maji kidogo. Unajua wewe fundi wewe unashindwa kuelewa. Mimi moli nipa bei gani katika hela yako?
Sasa ndio unatakiwa ujue mimi nimekupa shilingi ngapi katika hela yangu.
Sasa milango 12 umenipa 150,000 jamani.
Unifanyie kazi yangu.
Sasa 150,000 milango 12 saa nimechukua ile. Lakini hela yangu nyingi iko kwako. Kwa hiyo unipe nimalizie. Mimi sio mtata, mtata wewe.
Hapana, wewe si ndio unaniambia unataka advance 150,000. Wewe ungeniambia kama unataka hela yote mimi ningekupa.
Naomba nisikilize. Unajua haya mambo jinsi yalivyo lazima tujue tuzungumze. Unajua kutengeneza mlango pia inahitaji science. Ndio maana milango ya bawaba ina uniti 8 mpaka 10. Misumari yake inaingia saba saba, nyingine unakuwa unanyonga, umeona? Kwa hiyo ile misumari na kwa 16 kushikia milango hata wezi wasiingie, lazima uncordon. Sasa unapoinclude pale lazima ufresh. Unapoinfresh ndio unapata kitu muhimu. Kwa hiyo mimi nitakutengenezea milango yako.
Kwa unanipanga au sio?
Ah, ngoja kidogo nimpige jamaa hapa nione kama.
Unanipa hizo dharau sasa unaleta.
Ah, subiri kidogo. Halo. Za huko. Ah, nimekwambia katika hiyo nyimbo hapo weka tu na nyumbu na nyumbu na.
Wewe fundi, dharau
Naongea na mtu muhimu. Na nyumbu na nyumbu.
Kwa hiyo mimi sio muhimu tena.
Wewe si mteja umekuja kwangu, wewe nimekuja na nyumbu. Beat yake ile.
Fundi, mimi nimeacha kazi zangu huko. Vipi sasa?
Yeah? Mama amefariki? Ah. Mama amefariki, rafiki yangu subiri kidogo. Kuzika lini? Eh? Sawa basi, ndo nafunga funga hapa afu nakuja huko sawa. I know that about mother. Mother is very because knows point kind noise, mouth, hairs.
Sawa, hebu kata simu kwanza tusikilizane kwanza.
I got you. Subiri kidogo. Sasa mteja samahani kidogo. Umenipa 150,000. Sasa nishapata msiba hapa. Naomba niongeze kama 70,000 hivi nikamzike mama. Alafu naomba na hizi mbao zako za mlango nikatengeneze jeneza.
Hizo dharau babu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe hela zangu umechukua, mbao zangu nazo wewe. Mimi nakupa siku 3 tu. Rudi kwenye msiba, mimi nataka milango yangu.
Sasa hiyo 70,000 utanipa
Nitakupa kesho ukirudi kwenye msiba.
au utanitumia WhatsApp?
Bwana acha dharau bwana. Alafu kwanza unaona kama unaniigizia, umefia kweli?
Halo. Ndio naongea naye hapa, nipe nauli basi, gata nauli ya kwenda Kitomondo.
Bwana hiyo ameisikiza, mimi nakupa siku 3, nataka milango yangu.
Sawa, haina shida. Haina shida, utaipata likizika sababu
Mwanangu milango miezi 6. Utengenezaji gani wa milango?
miezi 6 imekuwa ujauzito ndugu yangu, milango tunakomaa kama hivyo.
Ah.
Usifanye hivyo bro. Basi poa bro.
Nini sasa poa nini?
Ah, nikimaliza hapa ndio na useti huu.
Mimi bwana wewe nenda ukazike siku 3 mimi nakuja hapa nachukua milango yangu.
Sawa.
Ukishindwa mimi nachukua mbao zangu naondoka nazo.
Sawa, haina shida. All the best bro. Mwenyewe mfupi, unataka milango mirefu, unataka kupitana naye na majini. Wewe subiri mambo yako yakukute mwenyewe. Unajua sisi mafundi wanatulaumu sana wakati mwingine. Mtu unatoa advance 150,000, kazi umepata na 800,000. Asa mimi nitapata wapi mlango huu? Nipe hela yote ya material nifanye baki yangu mimi ndo nikudai. Wewe mambo ajabu ajabu bwana. Ndio maana TANESCO inakatakata umeme wakati mwingine kama mambo yenu. Wewe chumba kimoja una sabufa, una redio, una TV, una touch, sijui una feni, chumba kimoja chocho. Alafu unataka unategemea isitoke shoti humu. Chukueni time huko.